Oh yes, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye kona ya Starter, moja kati ya kona ambayo tunaenda kuvijua vitu vingi zaidi na kuwajua watu wengi zaidi. Oh yes, leo tuko na M to the P, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wamefanya vitu vikubwa zaidi kwenye game ya Bongo Flava, au vipi eh? Hii ni P from 1, usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Morryk, Morryk, kwenye Instagram, Facebook na Twitter na YouTube ni Morryk 88. Shout out kwa mshikaji wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, namzungumzia Ego Dazo, au vipi eh? Kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Niko M to the P, M to the P, au vipi eh? Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vitu vikubwa zaidi. M to the P inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Eh bwana Mzuka, mambo ni aje?
Kama kawa.
Karibu sana kwenye Morryk 88.
Shukrani.
Moja kati ya neno ambalo linawasumbuaga watu wengi sana hapa nikiwa nao ni subscribe.
Subscribe.
Yeah?
Subscribe.
Hebu ngoja, M to the P, hebu rudia tena.
Subscribe.
Sabu litaje kwa haraka haraka.
Subscribe. Ah, okay.
Subscribe.
Sasa wewe mwenyewe umekosea.
Sio mbaya, ukisema subscribe sio mbaya. Haina noma. Swali langu la kwanza kabisa ambalo mimi naanzaga nalo. Neno Morryk lina tarakimu ngapi?
Okay. Okay.
Oh yes. M to the P amesema Morryk lina tarakimu 7. Haina noma. Wewe ni moja kati ya washikaji ambao wanasafiri sana, wanasafiri sana kwenda nje. Kwa mfano ukipata safari kesho ya kwenda Twitter, mtu gani wa karibu ambao unaweza ukaenda naye?
Kwenda
Twitter.
Twitter.
Yeah.
Naye wapi? Eh, niende naye wapi kwa mfano?
Eh bana, noma sana. Hii ni P from 1 ya Morryk 88. Usisahau kusubscribe, mambo yanakuwa mzuka kinoma noma. Tumepewa shavu la kutosha zaidi na mchezo wa kubahatisha Sibuka Loto Selema kwa L of course. Wao ndo wanasimamia sisi kuonekana mchongo huu mzima. Sasa hivi unaweza ukacheza mchezo huo wa bahati nasibu wa Sibuka Loto Selema kwa Eluf kama unatumia Vodacom, Tigo au Halotel. Nambari ya kampuni ni 367777. Kumbukumbu namba ni 3538, au kama vipi utaandika neno Selema SELEMA, utatuma, mambo yatakuwa mzuka kinoma noma. Hii ni P Form 1 ya Morryk 88. Tunajikumbusha kidogo mambo ya shule. Bwana, kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kabisa shule, yani unaona kimaini kinoma?
Kinga. Kinga. Sasa kuna walimu ni
Kweli eh?
sana.
Ishawahi kutokea ukamkunja mwalimu siku moja ukatamani umtupie hata ngumi nini?
Hamna hajafikia huko, sema kuna walimu ni
Kama mwalimu nani?
kuna mwalimu mmoja alikuwa ananigonga sana, alikuwa anaitwa Mwalimu Kalimba. Kipindi niko darasa la pili nakumbuka, alikuwa mwalimu wetu wa hesabu. Kwa hiyo alikuwa akipiga hesabu mbili ukikosea anagonga kwenye kichwa, afu achagui kakugonga kichwani, anagonga kokote. Kwa hiyo alikuwa mwalimu wetu Kalimba, namkumbuka mpaka kesho.
Noma sana. Hivi kutoka hapa mpaka Kariakoo takriban pana kama kilomita 10 kwa gari. Hapa mpaka Kariakoo kama kilomita 10 kwa gari. Kwa mguu inaweza ikawa kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Kilomita 10 zile zile. Noma sana. Bale, niko na M to the P, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sasa hivi na ngoma yake ambayo inaitwa Kimenuka au vipi eh? Yeah, game ya Bongo Flava na hiyo.
Game iko poa, game iko biashara zaidi. Unajua kwa hiyo tunajituma kwa ajili ya biashara zaidi. Kwa hiyo safi, safi. Watu wanafanya vizuri na vitu zaidi.
Wasanii wanaachia ngoma kila baada ya wiki. Sometimes kwa wiki mtu anaachia ngoma 2. Baraka the Prince kaachia ngoma 8 ndani ya wiki 2. Ngoma 8 kaachia. Wewe ngoma yako ya mwisho ukiwa mzuri na kuhonga I think na miezi mitatu minne iliyopita. Umekuja kuachia ngoma leo. Hii kasi utaenda nayo?
Yeah, unajua kila mtu ana program na project yake anafanya. Na kila mtu ana kama mtu anaamua kutoa albamu nzima kwa pamoja, basi itakuwa yeye kaamua hivyo akajipanga hivyo. Ila kwangu mimi natoa ngoma back to back kwa kutegemea na ngoma imefika wapi nini.
Katika marafiki zako, rafiki gani ambao unamuona ni snitch ila upo naye kwa sababu ya kitu fulani?
Wapo, lakini siwezi kuwataja, unajua.
Awataje tu wawili ili waache usnitch.
Siwezi kumtaja kama snitch. Snitch sio mwana, ndio maana nikaandika t-shirt snitch sio mwana. Kwa hiyo kama alijua kama snitch basi sio mwana. Unajua snitch sio mwana. Ndio maana niko na logo yangu ya t-shirt inasema snitch sio mwana. Kwa hiyo kama unajua snitch basi wewe sio mwanangu.
Kaamua kwa cancel yote.
Yeah.
Nitajia wasanii watano kwenye Bongo Flava ambao wamepotea kwenye game na unatamani sana warudi.
Sasa mimi napenda kurudi kwa Sijamfaka. Unajua ilikuwa kama combination moja hivi ambayo ina type fulani hivi. Napenda mtu kama Nura Baba Style, alikuwa na style Ya watu itakiwa iendeleze na wajue Mola ametokea wapi, unajua wakae na wamisi. Na mimi si mtu kama Jimmy Music. Unajua alikuwa akipumua konki yenyewe msijui. Unajua kulikuwa kuna mtu kama mfano wapo mtu kama nani, sababu wasanii wengine bado wanakuja kongoli, yani unajua mtu kama Kali P alikuwa comedy fulani hivi anaimba comedy ambazo za kina Uozo wanafanya sasa hivi, lakini Kali P alishazifanya wakati sisi tupo kipindi hicho, unajua watu fulani tunawamiss.
Okay. Ni nini ambacho kinasababisha ushindwe kurudi kwenye game? Kwa sababu wewe ni msanii wa zamani, mkongwe. Kitu gani ambacho unaona wanashindwa kurudi kwenye game wenzako? Kitu gani wanafeli wapi?
Ndio maana nikaambiaje, ambazo kwa sana watu usikubali kushindwa, unatakiwa ushindane, kwa sababu ndio maana maskoko neno lenyewe linaitwa skoko, skoko ni mtafutaji. Kwa hiyo usikubali kwamba kukatishwa tamaa, usikatishwe tamaa. Kama unaweza kufanya na bado una nguvu, fanya. Umeona, usikae nyuma ya panzia wala nyuma ya spika. Jiweka nyuma ya spika, basi utakuwa nyuma ya spika kila siku hivyo hivyo. Njoo hapa mbele, afu uone watu watakuchukulia.
Okay, haina noma. Neno moja kwa mashabiki.
Naambia mimi nawapenda mashabiki wangu sana. Sure love, Kimenuka yapo na kuonga inakuja, Kimenuka sasa hivi inakuja album mpya, salute pia. Wanangu wana backup nyuma, kina Big Sound wote wapo, najua wana respect kwamba bwana Mtuza anajua na inabidi tumsupport tufanye nini. Kwa hiyo watu wakae, ujue mkubwa unakuja, vitu vingi vinakuja kwa M2P, watafurahi na wataenjoy.
Wangapi wanakuambia unafanana na Lil Wayne?
Wengi wananiambia nafanana na mwanamuziki wa Kenya, anaitwa nani? Wewe utakuwa unamjua nafanana naye nani? Na mimi nakuuliza swali.
Ngoja nikuache.
Nani?
Mtaje mwenyewe. Nikimtaja mimi watasema napandikiza. Mtaje mwenyewe.
Wengi wanasema nafanana na Nyasisi.
Nyashinski.
Yeah.
Sema hilo jina gumu sana. Umesema anaitwa?
Sijui anaitwa nani.
Nyasisco umesema.
Kwa hiyo ningesema nani?
Umesema Nyasisco.
Basi karibu.
Yeah!
Mkenya au sasa.
Shout out kwa Ego Dazo behind of camera. Tuko pamoja sana. Hii ni P-Form 1 ya Morryk 88 M to the P, moja kati ya washikaji ambao wanafanya game ya Bongo Flava tangu kitambo way back mpaka leo hii.
Yeah.
Mmoja kati ya washikaji ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye game ya Bongo Flava. Mmoja kati ya washikaji ambao sasa hivi wamekuwa kimya sana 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 tangu kumpoteza mshikaji wake karibu Albert Mangwair, ambaye alikuwa ni mwanae wa damu sana, ambaye alikuwa na role pamoja, lakini sasa hivi design kama jamaa amekuwa peke yake peke yake, yani kivyake vyake, yeye na Mr. T Touch, JMO na wachache wachache tu wale washikaji zake waenga wenzake ndio yuko nao. Hawa vijana sasa hivi hautaki kabisa ukaa nao, kina Marioo, Mabantu, kina Bright.
Hao na title yao pia, unajua kila mtu ana title yake kwamba mimi naweza kukaa na Marioo, labda Marioo ndo Marioo wangu, labda nitamshauri kwenye muziki, afanye hichi afanye hichi ili aweze kukua asonge mbele. Unajua ni hicho, kwa hiyo siwezi kukaa naye sana kwa sababu kuna watu ambao naweza kukaa nao tukapanga vitu vingine kwa maisha.
Sema wanasema nyinyi wasanii wa zamani mnalalamika sana, yani mnalialia sana sana, yani mnalalamika, lakini kwako wewe sijaliona. Sijai kusikia hata siku moja ukilalamika kubaniwa. Hivi haubaniwi kweli? Unatendewa haki katika mziki wako M to the P? Yaani hapo ulipo ni kweli M to the P unastahili kuwa hapo?
Hamna kama kubaniwa kupo, kama kubaniwa kupo, lakini kama utajituma pia utafanya kitu kizuri, mimi naona kubaniwa watu. Na unajua ndio maana ukaambiwa kujituma, kujituma ndio kila kitu. Unaelewa? Ukiwa mtafutaji ndio maana usikae nyuma ya spika. Kama kweli unaweza kuja mbele, unaweza bwana mimi najua nafanya. Kwa nini usipate support? Unajua kama watu wanaweza kusikiliza kitu kizuri, kufanya kitu kizuri hakijifichi. Wewe ukifanya kitu kizuri, kila mtu anakumsikilizisha, bwana mwanangu nisikilize, sikiliza hichi kitu, atakwambia hii it's song. Unajua? Kwa hiyo yani usikae nyuma speaker, jaribu tu kwamba bwana mimi ndio sijui wa zamani. Hamna wa zamani, hamna mkongwe. Mkongwe hata mshua mwenyewe sio mkongwe. Kuna mkongwe nyuma yake. Au sio? So hiyo hamna ukongwe. Hii game mtu yote anafanya bwana, vitu vyote kinaenda.
Media ziko fair kabisa, ziko poa.
Yeah, media ziko pia kwa sababu hakuna kama ulikuwa huna utatu na media yoyote, kwa nini mtu asikusupport bwana? Hujaleta kazi kali. Lete kazi kali mtu atakusupport.
Yeah, maneno ya busara kabisa, hasa kwa nyewe wahenga ambao mnalialia sana. Acheni kulialia bwana, fanya kazi kali. M to the P kasema hivyo. Asante sana kwa time yako pia, karibu sana kwenye Morryk 88.
Thanks bro.
Yeah, hii ni